Kwa Mange Kimambi, kuna shabiki hapa amepata replies nyingi sana kwenye komenti yake kuhusiana na kudai kwamba wasanii ambao Niffer alikuwa akiwasapoti, wasanii ambao Niffer alikuwa akifanya kazi zao, kama kina Zuchu kusapoti kazi zao, lakini leo wamekaa kimya. Siku ya jana niweza kuletea kuhusu issue ya Paula. Paula yeye alijitetea na kusema kuwa amefanya, lakini sema ndo hivyo, hajaweka tu mitandaoni, lakini sio kwamba hajafanya kitu kwa ajili ya Niffer, amefanya, sema ndo hivyo, hajaweka mitandaoni. Sasa kuna shabiki mmoja hapa pia kwa Mange Kimambi, baada ya Mange Kimambi bwana siku ya leo kuja na kuzungumza kuhusu Niffer kwa kudai kwamba Mungu atakusaidia, Watanzania tunakuombea, tuko nyuma yako. Siku moja utatoka salama. Sitaki kukuzungumzia kwa sababu itakuletea shida huko ulipo na vitu kama hivyo. Sasa shabiki mmoja akasema anashangaa sana, anashangazwa sana na mastaa wa Tanzania walivyomchunia Niffer kwenye matatizo anayoyapitia. Wale ambao alikuwa akiwasapoti kazi zao kina Zuchu wamekaa kimya wakati Niffer akiwa anapitia matatizo. Sasa replies hapa zimekuwa ni nyingi. Huyu anasema hatuna mastaa huku, tuna vibwengo vyenye roho mbaya. Mastaa huenda wapo huko Kenya. Na huyu akaja akasema basi kachukue hao wa Kenya ili waje wamtoe Niffer. Huyu anasema Nandy na Zuchu ana roho mbaya sana. Nilijua kipindi hiki wangeungana hata kumfariji mamake Niffer, lakini ndo kwanza wanawaza party za birthday na vibao kata. Vimekomaa sura kama sehemu. Haya bwana. Huyu akaja akasema wanataka tucheze vibao kata wakati mwenzao anahangaika. Huyu anasema kwa hiyo jamani, mnataka watu waache kuishi maisha yao kisa Niffer, mnachekesha nyie. Huyu anasema sura yako nzito kama ngozi ya anasema unaonekana umekomaa mpaka roho. Huyu akaja akasema pie. Huyu anasema kwamba wewe unaonekana una roho mbaya sana wewe. Huyu anasema na ripoti akaunti yako itafungiwa, kwamba utafungua nyingine. Mjinga wewe. Anahitaji watu kama 10 tu tukaripoti hii akaunti. Wanamshambulia huyu aliyesema kwamba kwa hiyo mnataka watu waache kuishi maisha yao kisa Niffer, mnachekesha. So ndio maana hapo watu wamemshambulia kweli kweli, anaitwa Vumilia. So watu wamemshambulia kweli kweli. Huyu anasema Vumilia, ila watu wenye sura za baba zenu mnakuaga na shida sana. Vumilia, alafu wewe ni mwanamke kabisa, acha roho mbaya. Kunguru wa Tanga wewe. Huyu anasema vumilia, mjinga wewe. Anasema uso wako mpana kama mtaa uliokosa balozi. Vumilia, tulia. Anasema mchaga gani una roho mbaya hivi na uso wako huo mpana kama fagio la gesti. Huyu anasema vumilia, vumilia. Kwanza Niffer sio msanii, Niffer ni mfanyabiashara. Hata yeye alishasema. Kwa nini mfanyabiashara? Kwa nini wafanyabiashara wenzie wasiende kumpa pole mama yake? Wanawataki tu wasanii. Huyu akaja akasema kwamba vumilia, unaonekana una roho mbaya sana hata kwa watoto wako. Anasema vumilia, hivi wewe kweli ni wa kike au wa kiume? Maana umekomaa. Eti kama msamba wa mama yake Shea. Mama yake Shea ndo nani? Huyu anasema kwamba vumilia, sura nzito kama futari ya magimbi chefu. Huyu anasema vumilia, wewe ni kenge kama kenge wengine, na wenzio na wenzako, kwamba na mwenzako anapopatwa na madhira ni heri ukasimama naye, sio kujizima data. Sasa wewe unatetea ujinga ili hali wajua kabisa Niffer alijitoa kwao hawa wasanii. Kwa nini wao wasipaze sauti kama tunazopaza wananchi? Na kwa uwezo wa Mungu akatoka na kuendelea na maisha yake. Anasema kwamba wewe vumilia, mtu mwenyewe kapuku, kula yako tu ni kwa shida, mweupe lakini haujitambui. Ungekuwa karibu ningekuramba hata kofi. Akamtukana hapa. Huyu anasema vumilia we naye na hizo misuko zako za mwaka 77. Watu wameshaenda kumwangalia hadi sura yake ilivyo. Anasema hiyo roho mbaya kama uvungu wa kwapa. Anasema si unyamaze kama unaona mdomo wako haujui kunena yaliyo mema. Huyu anasema kwamba Anasemaje huyo? Anasema vumilia, umeumia sana kama wanakulisha hao wasanii. Anasema hebu hapa by the way watu wamemshambulia jamani, comment ni nyingi kweli kweli. Baada ya huyu Vumilia kusema mnataka watu waache kuendelea na maisha yao kisa Niffer. Huyu anasema hapana, hapana, watu waendelee na maisha yao lakini waseme hata mara moja moja. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwanza vile alikuwa fani mkubwa wa penzi la Zuchu na Diamond Platnumz, mimi mpaka machozi ananitoka jamani. So huyu hapa anakumbuka jinsi ambavyo Niffer alikuwa shabiki mkubwa wa penzi la Diamond na Zuchu, so anasema mpaka machozi anamtoka. Huyu anasema very true. Hadi kuuza madela na kanga za Zuchu halo. Huyu anasema mimi hanishindi ndugu zangu. Nilikuwa nagombana nao kisa kapo. Kwamba nilikuwa nagombana nao kisa kapo hii. Huyu akaja akasema kwamba kuna mitihani unapitia ila kuna mafunzo pia. Nadhani itakuwa amejifunza vitu vingi sana kwa kipindi hiki, Mungu amsaidie. Huyu anasema yani katika kitu nashangaa basi ni hiko ulichosema Warai. Huyu anasema kwamba alijichanganya wasanii kwa hawajawahi kuwa na mapenzi na mtu, not even mashabiki zao. Huyu akaja akasema kwani Niffer ni star? Huyu akaja akasema hata mimi najiuliza. Huyu anasema hapana, ni mtu maarufu tu. Huyu anasema kwamba si kila siku anasema ni mfanyabiashara au waga msikii. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ya ni star kwa sababu anajulikana azimfanya biashara. Huyu anasema Niffer akitoka awe busy na biashara zake, wateja wake na wateja wake hao wasanii hao aachane nao. Huyu anasema kwamba hawezi yule na wala akitoka hajifunzi, ngoja utaona. Wange muachia tu, maana mama yake anateseka sana. Huyu akaja akasema kwani wasanii walimwambia wanahitaji kufanya naye biashara, si mapenzi yake binafsi.